Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Melesiana George, niko nchi ya Omani lakini mimi ni Mtanzania. Nachukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu wa Vuka Yordani madhabahu ambayo inaongozwa na mtumishi Elibariki Sumbe. Kwa kweli namshukuru Mungu amenionekania, amenitendea mambo makuu. Namshukuru Mungu amenifungua kwa habari ya mizimu. Nilikuwa nasumbuka, nilikuwa na mateso mengi, nimepitia mambo magumu sana na nilikuwa sifahamu nini chanzo cha hayo yote, kwa sababu kwenye familia yetu sisi mizimu ipo. Yaani upande wa baba mizimu, upande wa mama mizimu. Wazazi wangu wenyewe, yani wazazi walionizaa mimi mizimu, na inataka kuwa wawe waganga. Mara nyingine nawatishia kwamba wasipokuwa waganga kuna mmoja atapooza, mwingine ataihuka. Koo mimi baada ya kusikiliza ila hapa somo ndio nikaja nikajua kumbe mizimu ina asili. Lakini pale nyumbani wenyewe walikuwa wanaichukulia kwamba ni kitu, ni msaada. Sasa nimekuja kusikiliza huku, kumbe sio msaada, kinakuja kama kitu chema lakini sio chema. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nimekuja kugundua chanzo cha mapito yangu ni nini. Kwa baada ya kufahamu hayo, nashukuru Mungu akaanza kunifungua, kwa sababu nilikuwa na swala la kiafya. Nilikuwa simalizi wiki lazima niumwe, na nilikuwa nasumbuliwa sana na msongo wa mawazo. Yaani ukinikuta ni mtu wa kushika tama hivi, yaani nawaza mpaka nalia, yaani nikawa ni mtu ambaye sina matumaini, ingawa nilikuwa nimeshampokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa mawazo sana. Na ninakumbuka nilikuwa sifahamu kwamba mizimu ina madhara kwa upande wangu, kwa sababu nilivyojua kwamba mimi nimeokoka, nimemwamini Yesu, haina shida. Ndio nikawa naamini hivyo, kwa sababu sikujua kama hata kama umeokoka unaweza ukawa unasumbuliwa na hiyo roho ya mizimu, kwa sababu watu walivyokuwa wakifanya matambiko pale nyumbani, mimi nilikuwaga nakataa kushiriki. Kwa hiyo nikaona kwamba niko salama, lakini ashukuriwe Mungu, tangia nimesikiliza ila hapa somo, yani niko huru kiafya, mimi ni mzima, yani hata mwezi unapita mimi sijaugua, yani niko salama, namshukuru Mungu, tofauti na zamani nilivyokuwa. Na pia kwenye swala la msongo wa mawazo nashukuru Mungu ameufungua ufahamu wangu. Sina mawazo ya ovyo ovyo ambayo nilikuwa nayo. Yaani kuna muda nilikuwa na mawazo mpaka nalia, lakini nashukuru Mungu amenifungua. Na pia baada ya Mungu kunifungua sasa nikaanza kujiuliza, sasa kule nyumbani kwetu inakuwaje baba yangu? Mbona Mungu amenifungua sasa kule? Lakini nashukuru Mungu, nakumbuka ilikuwa ni Jumatano ya matamko, mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba. Akasema kuna watu wanajiuliza, je, familia zetu sisi huko itakuwaje kwa sababu Mungu ametufungua, lakini vipi familia yetu? Na ingia hivyo nakutana na mtumishi wa Mungu anasema hivyo, akasema kwamba Mungu amesema ameshuka kuja kutupigania vita, hakuna connection tena, nakata connection. Hiyo siku nilifurahi sana, yaani nilifurahi, nikasema Mungu asante. Kwa kweli kuanzia hapo huko hakuna connection tena. Connection Mungu ameshaikata, kwa sababu naamini kabisa Mungu ameikata na wako salama pia, kwa sababu hata wenyewe kule ilikuwa haipiti siku tatu, yani ndani tu ya wiki lazima utapigiwa simu, kuna mtu anaumwa. Na nakumbuka tatizo ambalo nililiacha kule ni kwamba yani wale wadogo zangu wale, hakuna mtu ambaye siku itapita hajatoka damu puani, na tulikuwa tujui shida ni nini, lakini ashukuriwe Mungu, saizi amani imekuja na naona Mungu anaendelea kuifungua familia kwa viwango vikubwa sana. Jambo jingine ambalo namshukuru Mungu amemponya mdogo wangu, alikuwa kidato cha pili, lakini baada ya kukaribia kuanza kufanya mtihani akaanza kuanguka. Ameenda kwa shule akaanguka, wakamchukua akampeleka hospitali. Badala ya kumpeleka hospitali wakasema kwamba ni kifua. Tena amerudi shule akaanguka, wakamrudisha tena hospitali kupima, wanasema mapafu, sijui ameleta hitilafu gani. Wakamchukua tena wakamrudisha, wakapima, wakasema athma. Nikajua kabisa hapa sio athma wala nini. Nikamuungamanisha na madhabahu ya Vuka Yordani. Mungu amempigania kuanzia usiku alivyoombewa, hajawahi kuanguka na amepona, na mtihani wa kidato cha pili amefanya na amefaulu. Namrudishia Mungu tukufu na heshima. Na kwa ajili ya somo la laana ambalo Mungu alimtuma mtumishi wake Elibariki Sumbe kusema nasi kwa siku tatu, nimemwona Mungu amenifungua na amekuja amenionyesha chanzo cha laana. Namrudishia Mungu tukufu na heshima. Asanteni sana kwa kweli, Mungu yupo, anatenda na anafanya. Mungu akulinde mtumishi Elibariki Sumbe, uishi miaka mingi kama jinsi alivyofanya agano na wewe, akupe miaka mingi baba. Mungu akubariki sana. Ni mengi amenitendea, lakini kutokana na muda nitashukuru tena mengi mengi siku nyingine. Asanteni.